Karibu tena. Ujenzi wa daraja la Sigiri eneo bunge la Budalangi unatarajiwa kukamilika mwisho wa mwezi wa tatu mwaka ujao, kwa mujibu wa mbunge wa eneo hilo Raphael Wanjala aliyezuru daraja hilo na kukutana na wanakandarasi. Serikali imetakiwa kutoa ripoti rasmi kwa umma kuhusu chanzo cha kuporomoka kwa daraja hilo mwishoni mwa mwezi Juni mwaka huu.
Na nataka kuconfirm kwa watu wa Budalangi ya kwamba sasa bridge inajengwa na progress ni mzuri, kwa sababu vile nimeona imeendelea na nimeuliza engineers wanasema January, February, latest March watakuwa ni kama hii bridge itakuwa ni kama inapitika.
Tuelekee maeneo ya pwani ambapo msitu wa Arabuko Sokoke umejizolea sifa kwa kuwa mojawapo ya misitu ya kipekee ya ukanda wa pwani iliyosalia Afrika Mashariki. Lakini msitu huo unasalia kwenye tishio la kuangamizwa kutokana na hekaheka za watemakuni, wachoma makaa na wanaochonga vinyago. Mark Namaswa anaeleza.
Ni msitu wa kale, mojawapo ya misitu yenye miti na viumbe nadra, eneo lililoko takriban kilomita 110 kaskazini mwa Mombasa. Wenyeji wanajivunia msitu huu, lakini uharibifu umekita mizizi hapa.
Jamii imejitahidi sana kulinda huu msitu, lakini wale wenzetu ambao wana jukumu la ku arrest, yani kushika watu na kuwashtaki, hilo jukumu wameliweka kando, bali wanashirikiana na hao ambao wanaharibu msitu, na ushahidi tunao. Manake ile hali inafanyika ndani ya msitu, yani watu wanafanya bila uoga wowote.
Wenyeji wanajivunia msitu huu, lakini uharibifu umekita mizizi hapa. Msitu huu unasifiwa kwa miti nadra na viumbe kama. Msitu huu pia huwa kivutio cha utalii.
Kuna ndege wa thamani ambao wanapatikana hapa na aina fulani ya wanyama ambao hapatikani mahali popote ulimwenguni isipokuwa ni Arabuko. Sasa jinsi zile disturbance zinavyoendelea, wale wanyama wanatafuta makao sehemu nyingine nyingine ambazo wanatoroka Arabuko. Hivyo ni kusema ya kwamba utalii utadidimia kabisa, na vijana wanapokosa kazi, basi kitega chao uchumi itakuwa ni ukataji wa miti na kuuza angalau wajistiri kimaisha.
Madai yameibuka hapa kwamba wale waliotwikwa jukumu la kulinda misitu wamegeuka chui walinda mbuzi.
Foresters wameingilia huu msitu, japo ni msitu wa kupandwa, lakini wanaumaliza. Na sisi kama jamii huku tumefungia raia wetu kwamba wasimame, ndio baadaye tuweke mikakati ndio wapate kuni. Lakini hapa cha kushangaza ni kwamba foresters, hasa forester wetu wa Jilore anahusika katika kuuza kuni kwa mashule.
Msimamo huu ukikinzana na maafisa waliojukumika kuhifadhi msitu.
We have been getting some members who have been reporting to us, and we have been taking appropriate action. And I believe we are working together well. And we believe Arabuko Sokoke will be there for a long time.
Hali kwa sasa imesalia wasiwasi, sio tu kwa jamii zinazoishi hapa, bali pia kwa waliobeba jukumu la kulinda msitu huu ili angalau vizazi vijavyo vinufaike.
Ukiingia ndani ya msitu unaona msitu unaendelea kuharibika, msitu unaendelea kuharibika. Na ni jambo la kusikitisha kwa sababu muda mchache ama miaka michache inayokuja huenda watoto wetu wasione huu msitu.
Arabuko Sokoke inasimamiwa na shirika la misitu nchini, makavazi ya kitaifa na shirika la utafiti wa misitu pamoja na huduma kwa wanyamapori nchini. Lakini sasa laweza geuka jangwa hatua za dharura zisipochukuliwa. Mark Namaswa, KTN News.
Kwingineko, karamu ya kukata na shoka iliandaliwa kwa madhumuni ya kuwasherehekea wakongwe katika jamii. Kina nyanya na babu kutoka Nyeri na viunga vyake walijumuika pamoja mjini Nyeri na kujitosa sakafuni huku wakijimwaya mwaya kwa raha zao. Mwanahabari wetu Carol Nderi alihudhuria karamu hiyo iliyojaa mbwembwe na kutuandalia taarifa ifuatayo.
The mood for the festivities was in full effect at this party held for the senior citizens.
Tunaomba radhi hapo. Taarifa hiyo ya Carol Nderi ameisimulia kwa Kiingereza, lakini tunakuletea ile ambayo ameisimulia kwa Kiswahili. Kabla ya hapo, George Weah ndiye rais mteule wa Liberia baada ya kushinda katika uchaguzi wa urais kwa asilimia 61. Tume ya uchaguzi nchini humo ilitangaza kuwa mpinzani wake wa karibu Joseph Boakai alipata asilimia 38 ya kura zilizopigwa. Paul Nabiswa anaangazia suala hilo na historia fupi ya George Weah.
Haya yalikuwa machozi ya heri. George Oppong Weah alikuwa akishapata habari kuwa watu wa Liberia walikuwa wamempa ridhaa ya kuongoza nchi hiyo baada ya kumshinda aliyekuwa makamu wa rais Joseph Boakai. Na kwa sababu hiyo kulikuwa na shangwe na nderemo katika mji mkuu wa Liberia, Monrovia. Kuu zaidi kusherekea ushindi wa Weah ambaye zama zake alisukuma ngozi ya kulipwa katika vilabu muhimu duniani kama vile Chelsea, Monaco na Paris Saint-Germain. Na alipata chereko nyingi siku zake akiwa AC Milan alipotangazwa kuwa mchezaji bora wa soka duniani mwaka 1995 na kuwa Mwafrika wa kwanza kupata tuzo hiyo.
We started the struggle and we are about to end the struggle in the 2017. That is, on the 26th of December, we went to the ballot bar, and today we are seeing results. And the results are coming from all of the 50 counties, encouraging to us, and they show us the role of victory. That's why we are rejoicing.
And we are one people. And that's the reason why you lose or you gain. This is our country. We love our country. We have peace. And we need peace because we do that for our children, our father, mother, and brother and sister.
Hii ina maana kuwa Weah ataapishwa kuwa rais baada ya tume ya uchaguzi kutangaza matokeo rasmi katika sehemu nyingi akiwa kifua mbele kwa zaidi ya kura 700,000, huku mpinzani wake Boakai akiwa na kura 400,000.
The total vote, CDC 720,023, and the Unity Party 451,088.
Baadhi ya viongozi wamempa mkono wa tahania Weah ambaye maisha yake mengi amekuwa ughaibuni, akiwemo Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta. Si yeye tu alikuwa mgombea mwenza wa muungano wa upinzani nchini Kenya katika uchaguzi mkuu uliopita wa Agosti 8, Kalonzo Musyoka amesema hatua ya Weah ni dhihirisho kuwa harufu ya demokrasia inazidi kusambaa katika pembe mbalimbali za Afrika. Akiwa ughaibuni aliukosoa utawala wa aliyekuwa rais siku hizo Charles Taylor ambaye alilazimika kuondoka mamlakani kwa nguvu za waasi nchini humo mwaka wa 2003, akakimbilia Nigeria, lakini akakamatwa na kushtakiwa kwa mahakama ya kimataifa kwa makosa ya uhalifu wa kivita ambako anahudumu kifungo cha miaka 50 huko Uingereza. Hili ni jaribio la pili la Weah kuwania urais, kwani alishinda katika awamu ya kwanza ya uchaguzi wa mwaka 2005, lakini awamu ya pili akashindwa na Ellen Sirleaf Johnson ambaye ametawala kwa mihula miwili. Japokuwa Weah alikuwa akimkosoa Taylor na kupongeza utawala wa aliyekuwa rais nchini humo Samuel Doe ambaye aliuondoa utawala wa wazungu Liberia na kushika madaraka kati ya mwaka 1980 na 1990, Weah alimteua Jewel Howard Taylor, mke wa zamani wa Charles Taylor, jambo linaloashiria kuwa huenda Charles Taylor bado kiwingu chake kingali nchini Liberia. Paul Nabiswa, KTN News.
Tukirejea humu nchini, hebu sasa tupate ile taarifa ya Carol Nderi kutoka kaunti ya Nyeri.
Tikisa mwili kidogo, usijali sana umri. Nyosha viungo, songa kushoto, songa kulia. Wakongwe hawa kutoka Nyeri walikuwa tayari kuyatupilia ya mwaka wa 2017 na kuyalaki mapya mwaka 2018. Karamu ya kukata na shoka iliandaliwa katika zahanati ya Nyeri ambapo kando na kujimwayamwaya na kujitosa kwenye tafrija za siku, kina babu na nyanya walijitosa kwenye mbwembwe na kujipa kumbukumbu ya ujana wao walipokata viuno na kucheza densi. Wazee walipata burudani tosha.
Lishe na shibe kwa wingi. Keki tamu ya kusherehekea baraka kutoka Rabuka kwa kuwawezesha kuishi miaka mingi na kuwalaki wajukuu na vitukuu. Viondoo vilitapaka hapa na kutukumbusha mengi ya zamani. Joyce Wanjiku wa shirika la Purity Elderly Care Foundation, ambaye ni mojawapo wa wafadhili wa hafla hii, amekuwa akiwatunza wakongwe kwa hali na mali kwa miaka 7 sasa. Jitihada ambazo zimemfanya atunukiwe. Mwaka huu amekuwa nchini Switzerland kupokea tuzo.
An award in Switzerland, which is the first award to come to Africa, and that is from the Global Aging Network for aging services. It's called a special commendation, which was only given to 2 institutions in the world, and we are very proud of the award. The award is not mine, it's ours.
Tukaonana, tukafurahi, tukakumbuka mambo ya zamani, tukaimba wimbo wa zamani, tukakumbuka mambo ile tulikuwa tunafanya siku tulikuwa wasichana.
Furahi ama
Nafurahi sana juu ya wajukuu sana sana sana. Tena tunafurahi sisi wote, wanaume, wasichana, wale wazee,
huku wakisema inasikitisha kuwa watu mara nyingi huwasahau wazazi vijijini wanapopotelea mijini.
kona watoto makiwa wasima, naenda Nairobi nakula pombe ama natagataga namna hii, hataki kazi. Sisi tunaumia sana.
Wengine hawezi kutoka kwa kitanda na wanataka kushukuliwa hiyo kwa kitanda, wasavizwe, wavaliwe nguo, wafanywe vizuri. Wengine wanapata shida ya huku nyuma kupata vidonda.
Zawadi mbalimbali pia zilitolewa ili shamra shamra za sikukuu zinoge. Muziki ulioporomoshwa uliwasisimua nyanya na babu hawa si haba. Wanadai kwamba mara nyingi wanasahaulika huku mashambani, na basi wanatoa mwito na tena ujumbe kwa wote kukumbuka kuwa uzee si ugonjwa na kwamba sisi sote kwa majaliwa yake Maulana tutazeeka kwa wakati mmoja. Carol Nderi, KTN, Nyeri mjini.
Baada ya taarifa hiyo ya Carol Nderi, asante sana kwa kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Mimi ni Mashirima Kapombe. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa, utakuwa naye Zubeda Kome kwenye Dira ya Wiki, lakini kwa sasa tuwapishe wanaspoti kwenye Zilizala Viwanjani. Wakati mwema.